Kuna muda inabidi tujifunze kusamehe na kusahau yaliyotokea, kwa sababu ukiangalia hapa Sefu sio mkosefu peke yake, Arafa pia ana makosa. Kabla hajaingia kwenye mahusiano alikuwa anajua kama yeye ni mwanafunzi, ilibidi awe na msimamo kama mwanafunzi. Mume wangu, sasa tuangalie na upande wa dini. Dini yenyewe inasema samehe 7 mara 70 baba. Yaani hiki ambacho nafanya mume wangu unakosea. Jaribu kuvaa viatu vya Sefu alafu
Hebu vivae wewe. Vivae wewe uone kama vinakutosha. Unajua nimeamini nyinyi wanawake akili zenu ziko zigzag. Hey, ziko zigzag. Ina maana alichokifanya utaka mimi nimfurahie. Uitaka mimi nimchekeche alichokifanya. Mimi nilimwita nikamwekea mikakati namna ya kufanya. Nikamwelezea. Eh bwana, toa mali umue kwa gharama ambayo nilitaka mimi. Yeye akajiona mjanja anataka kukimbia ende mjini. Maana yake nini? Ile mimba ungebaki unailea wewe.
Mume wangu.
Ah, ungebaki unailea wewe.
Lakini mume wangu.
Hakuna cha lakini.
Sijazungumza kwa ubaya. Ni wajibu wangu mimi kama mke wako kukutoa kwenye hiyo njia yako mbovu na uje kwenye njia sahihi. Dini hairuhusu.
Ah, kimya. Wewe. Wewe. Unataka kutoka vidonda? Unataka nikukandamize mpaka kutoka vidonda?
Mume wangu, yule ni kijana. Pengine hakujipanga kuwa na familia, imetokea akaghafilika kama
Ndani. Huna kazi ya kufanya? Huna kazi ya kufanya mpumbavu wewe? Ina maana umeamka asubuhi asubuhi unakuja kuniharibia siku, si ndio?